Huu ni mwaka wangu.
Kwanza pole kwa mitihani ya kiroho, maana mitihani ya kiroho ile. Sasa nilikuwa naulizaje?
With me has billion.
Hivi kweli mkuu sio wewe ile kweli?
Has billion.
Basi itakuwa ni wivu tu, wivu tu nawasumbua wivu. Sio wewe yule. Kwa macho haya. Unajua mkubwa, mimi nilikuwa naangalia ile yani yako, niangalia kwa makini na maki nimeona ile miuno ile kama feni mbovu, ile miuno kama mjumbe. Nimeangalia sio wewe yule. Kabisa yani. Ila bro kingine nimechanganyikiwa, unajua nimeona seli ilikuwa ni moja tu, kifo cha me. Cha mende. Hiyo hiyo tu mpaka umemaliza yani. Sasa bro, tunakuelekea sasa huko, watakao kwenda peponi ni mabaharia tu kama sisi. Kwa mtindo huo. Haya. Sio yeye kweli jamani, yule jamani kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanakwambia wabongo nyoso, yani wabongo ni hatari, wabongo hakuna mfano. Fanya jambo tu ambalo litakufanya ufahamike na wengi, basi watakuja na majina mengi sana. Kuna jina ambayo yanatembea kwenye mitandao ya kijamii, Gwaji Boy ni hatari. Basi karibia kila mmoja mtaani amejitungia kila anachokifahamu yeye, na yamegeuka kuwa utani mkubwa kwa baba yetu, mchungaji wetu, bosi wetu, kwa sababu ametuajiri walio wengi, lakini kiongozi ambaye tunamwangalia zaidi kwenye maisha yetu ya kiroho ana maisha kawaida. Kwa wale ambao tuna struggle, maybe one day tuje tumiliki hama kama ile ambayo anaimiliki Gwajima, ama helicopter kama vile ambavyo Gwajima amekuwa akifanya. This is one of the story ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana unaambiwa mchungaji Kakobe alipata airtime ya kuweza kwenda na kufika pale katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Kakobe aliongea mambo mengi sana kuhusiana na Gwajima. Nadhani huenda umeyasikia kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini HBTV ilitubidi tukae kimya tuangalie undani na nini ambacho tunaweza tukakisogeza kwa ukaribu zaidi ili uweze kupata the whole story jinsi ambavyo ilikuwa. By the way, uhalisia ni kwamba Kakobe amepingana na kila ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mitandao ya kijamii, akasema this is not for watumishi wa Mungu, this is not for them. Na mmoja kati ya watu ambao ni watumishi wa Mungu na waliojaliwa kuwa na roho wa Mungu, basi Gwajima ni mmoja kati ya hao watu, na bila hasbiri hivyo ipata ningesema okay, alright kabisa, ngoja nisogeze watu waweze kuisikia pia kwa namna ambavyo imetufikia pia hapa ndani ya HBTV. And this is how we do. Has been that's my name, I told you HAS then BILLION has billion. Na hivi ndivyo ambavyo mchungaji Kakobe aliongea, and me I bring this speech direct up to you kupitia hapa ndani ya HBTV. Twende wote kwa pamoja tukasikie sasa kile ambacho yeye kwa upande wake alikiongea, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
Chanzo cha zogo lote mliloliona.
With me has billion.
Masaa machache baada ya tukio lile,
Has billion.
alipoingia mkuu wa mkoa Paul Makonda, aliimbiwa wimbo ule mlioniimbia hapa, baba baba huyo.
Huu ni mwaka wangu.
Alipoingia Askofu Mkuu Josephat Gwajima, vivyo hivyo, baba baba huyo. Kila mababa hawa walivyoingia, wimbo ulikuwa huo.
With me has billion. Has billion.
Ilikuwa ni siku ya kipekee sana, lakini sio tu siku ya kipekee, lakini lile neno alilolitoa Askofu Mkuu Josephat Gwajima kwenye sherehe ile lilikuwa ni neno zito sana, lililokuwa limejaa upako wa Roho Mtakatifu. Na Kwa sababu ya uzoefu niliopata kwa neema ya Mungu, baada ya tukio lile nilikuwa na hesabu saa tu na kujua lazima kutakuwa na reaction, kwa sababu for every action there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo nilitarajia hilo lazima lingetokea, na kama lisingetokea ina maana shetani angekuwa amekufa. Lakini kwa sababu hajafa, ndiyo maana lilitokea baada ya saa chache. Sasa sikiliza, wako baadhi ya watu ambao labda tuanze na mashetani. Mashetani hayapendezwi kabisa kukiwa na umoja kama hivi. Yanapenda kila mmoja awe anafanya kivyake vyake. Ni rahisi kuwatawala watu wakiwa wamegawanyika. Divide and rule. Ukigawanya watu kila mmoja akawa kivyake vyake, inakuwa rahisi kuwatawala. Na ndio maana mbinu moja kubwa ya kutawala ni kuwagawanya watu kwanza. Kila mmoja awe kivyake vyake. Kivyake vyake kwa makabila, kivyake vyake kwa hiki, kwa itikadi, kivyake vyake kwa ile au lile. Ni rahisi sana kuwatawala. Shetani anajua kukishakuwa na umoja katika mwili wa Kristo, baraka za Mungu ndipo zinapoamuriwa. Zaburi 133 ina mistari mitatu tu, na Mungu amefanya kwa makusudi kufanya sura nzima iwe na mistari mitatu tu na izungumzie jambo moja tu, umoja. Tazama ilivyo vema, tazama inavyopendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na anasema ni kama mafuta mazuri yanayoshuka
With me has billion. Has billion.
kutoka kichwani kwa Haruni, na ndipo ambapo Mungu ameamuru baraka. Kumbe kama ndugu hawezi kukaa pamoja kwa umoja, kuna viwango fulani vya baraka ambavyo kanisa haliwezi kuvifikia.
Has billion.
Sasa mgogoro unaokuja katika mambo ya umoja ni kusubiri wote tufanane. Viungo katika mwili wa Kristo havifanani kabisa. Macho hayafanani na pua, pua haifanani na miguu, miguu haifanani na kichwa. Ndivyo vinaitwa viungo vya mwili. Na hivyo hivyo kanisa. Umoja ni tofauti na kimoja. Pale ambapo kuna umoja, manake kuna vitu tofauti ambavyo vinashirikiana.
Ni mwaka wangu.
Vile vilivyo na utofauti vikishirikiana pamoja, ndicho kitu hicho kinaitwa umoja. Umoja wa nchi huru za Afrika, manake kuna nchi nyingi tofauti za Afrika zenye misimamo tofauti, zenye mambo fulani tofauti, lakini zinashirikiana kwa pamoja. Umoja wa nchi za Ulaya vivyo hivyo.
Ni mwaka wangu.
Umoja wa states za Marekani vivyo hivyo. Na hivyo hivyo kanisa la Mungu. Tusikae kusubiri tufanane ili tushirikiane. Wote tuna Tumeungamanishwa katika mambo ya msingi, na wote utakuta ukiangalia statement of faith, ukiangalia ule ukiri wa imani yetu, utaona wote tunafanana. Wote tunaamini katika Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tunaamini juu ya Yesu Kristo kwamba alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu, akafa kwa ajili yetu na kwa niaba yetu, na kwa damu yake Yesu Kristo ilimwagika msalabani, tunapata ondoleo la dhambi. Kuna mengi yote ukiorodhesha, yote tunafanana. Sasa mimi Askofu Mkuu Josephat Gwajima, Nabii Josephat Mwingira, Askofu Mkuu Gamanywa, Mtume na Nabii Fernandes na Apostle Maboya, sisi wote kwa pamoja miezi michache iliyopita tulisema huu ni wakati wa kutokuziangalia tofauti zetu, na mbele hapa kutalipuka kitu kizito. Mashetani yaliyokasirika baada ya kuona ule umoja wetu Jumapili iliyopita yataona kitu kizito zaidi kinachokuja muda mfupi ujao. Na mshikamano huu shetani wa kuubomoa bado hajazaliwa. Nasikia maneno hayo? Sasa wako waliochukia juu ya umoja kwa sababu walijua sasa baraka za Mungu zinakuja kushuka juu ya sio kanisa tu lakini na taifa.
Imani yangu ni kuwa umesikia kile ambacho alikiongea pastor, mchungaji, mwalimu, kiongozi, the boys to some of people. Namzungumzia Kakobe kwenye moja kati ya madhabahu za Gwajima. Sasa mimi nina kazi moja tu ya kufanya, ni kukusogezea hizi update zote ambazo zinakuwa zimejitokeza TZ na nje pia mipaka ya Tanzania. Una kazi moja tu ya kufanya kwa upande wako ya kuhakikisha umetune in hapa ndani ya HBTV is 24/7, yani usipitwe na update yoyote ile ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. So cha kufanya, make sure umebonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then bila HAS_BILLION nitakusogezea kila update ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania, Kenya, Uganda, I mean East Africa, West Africa, South Africa, Northern Africa na mbali kabisa kule majuu kwenye mabara ya Asia, Antarctica hamna watu, lakini we can bring something core to you. Amerika kusini na kaskazini, bila kusahau pia Europe, I mean pia Europe, pote kote nitakuwa nakusogezea kila update. Make sure tu umesubscribe. Make sure ukisha subscribe hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, kitakuja alama kikengele hapo pembeni, usikiache, kibonyeze ili kila update tunayoiweka hewani ikufikie kwa spidi moja 4G hapa ndani ya HBTV. Mimi naitwaga HAS_BILLION, yani HAS then BILLION, HAS_BILLION. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine zaidi with me your boy HAS_BILLION. Mouth.
Kwanza pole kwa mitihani ya kiroho, maana mitihani ya kiroho ile. Sasa nilikuwa naulizaje? Hivi kweli mkuu sio wewe yule kweli? Basi itakuwa ni wivu tu, wivu tu nawasumbua wivu. Sio wewe yule. Kwa macho haya. Unajua mkubwa, mimi nilikuwa naangalia ile yani yako, niangalia kwa umakini na maki nimeona ile miuno ile kama feni mbovu, ile miuno kama paka mjumbe. Nimeangalia sio wewe yule kabisa yani. Ila bro kingine nimechanganyikiwa, unajua nimeona seli ilikuwa ni moja tu, kifo cha me. Cha mende. Hiyo hiyo tu mpaka umemaliza yani.
Sasa brother, tunakuelekea sasa huko, watakao kwenda peponi ni mabaharia tu kama sisi. Kwa mtindo huo. Haya. Sio yeye kweli jamani, yule jamani kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.